Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه، واتقوا الله خير زاد ذقرا، وعند الله للأتقى مزيد. Ndugu zanguni katika imani, cha kwanza na kuhusieni katika jambo kubwa kabisa la kumcha Allahu Jalla wa Ala, na ninakuhusieni kama kwamba nafsi yangu ninavyoipeleka katika jambo hilo, kwani hakika miongoni mwa wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wa mwanzo waliokuwepo waliopita kabla yetu sisi Na wasia wa Allah kwetu sisi ambao ni wa mwisho tunaoendelea kuja katika ulimwengu huu, wasia mkubwa watu ni kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, wattaqu wallahu khairu dhadi dhukhra wa 'inda Allahi lil-atqa mazid. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo zawadi iliyokuwa bora zaidi kuliko zawadi nyingine yoyote, na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila aliyejitahidi juu ya jambo hilo atakuta kuna ziada ya malipo yanamsubiri kwa Allah. Enyi wapenzi wa Allah na wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, siku ya leo katika hutuba yetu insha Allah tutaiunga hutuba ambayo tuliyokuwa tumeiwacha katika masiku yaliyokuwa yamepita, na tuliishi katika mada yenye kuzungumzia hijra, yani kuhama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Makka na kuelekea Madina, na tukapeana habari ya kwamba hii ni amri. Hakufanya hivyo kwa matakwa yake, kwa kupenda kwake, kwamba amejisikia sasa aondoke na akaondoka tu, ila ni amri ya Allah, imekuja idhni kwake yeye Allah, na Mtume akaondoka kwa amri ya Allah, na ndiyo Allah akawa anamnusuru mtume wake, akamkinga na vitimbi na akamlinda juu ya uadui mbaya uliokuwa umewekwa juu yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukagusia na malengo ya hijra ni malengo gani, na tukagusa kutokana na hijra hiyo malengo hayo, kwa sababu umma sasa hivi zaidi tunashajihishana kukumbuka zaidi mwaka mpya hususan wa Kiislamu wa hijria pale ambapo unapoingia. Tukakumbushana na sisi sio mwaka mpya tu peke yake, bali tufahamu na malengo ya mwaka huo imepatikanwa kwa vipi, kwa nini ukapatikana mwaka mpya wa Kiislamu, na kwa nini ukaitwa ni mwaka wa Kiislamu, kwa nini ukaitwa ni mwaka wa Hijria, sababu yake ni nini na malengo yake yalikuwa ni nini hasa, hususan kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuliona mwanzo tumechimbua kidogo kuanza mambo yalivyokuwa, maudhi yaliyoyapata, vitimbi walivyovifanya Makuraishi Maka, vikao vyao kukaa katika Daru Nadwa, na fatwa walioitoa wakaibashiria, wakaipa nguvu na kuifurahia fatwa hiyo kwamba auawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mkikumbuka tuliwataja watu walioteuliwa kwamba wao ndio watakuwa wamepewa kadhia ya kwenda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, vijana wa kila kabila, kila koo katika Bani Quraishin. Na tukaelezana kwamba walitoka wakenda kwa Mtume na walienda kukaa kumsubiria kuitekeleza jambo hilo ili kuumaliza mzizi wa fitina kwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kharaja an-nabii, akatoka mtume wa Allah. Tunaianza hutuba yetu katika tamko hili pamoja na rafiki yake Abu Bakari radhiyallahu anhu, hali ya kuwa wanajificha katika njia ili wasije kuonekana na maadui, kwa sababu unafahamika kilichokuwepo kwake yeye. Kwa hiyo Abu Bakari akatoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam ila ghari Thauri, mpaka kufika katika pango au katika sehemu ambayo ni jiwe lililokuwa lina mvungu au pango lenye kujulikana ni ghari Thauri. Abu Bakar radhiyallahu anhu kufika yeye na Mtume katika sehemu hiyo, moja kwa moja walitaka kuchukua nafasi au fatwa ya kujificha ili kutengeneza usalama kwa wao, wakijua ya wazi tumekimbia na bila ya shaka tutatafutwa.
Na ikiwa tunatafutwa, kwa hiyo moja kwa moja wakaamua kuingia katika sehemu hiyo. Angalieni mapenzi ya masahaba, na ndiyo tuliyoyasema katika hutuba iliyopita. Masahaba hawakuwa wenye kumpenda mtume kwa maneno au kwa mashairi wakamnadia wakamughania tu, bali imani yao ilikuwa ni ulimini na ilithadikishwa katika moyo wao moja kwa moja, haikuwa na unafiki kwa wao. Abu Bakar yuko katika safari na Mtume sallallahu alayhi wasallam, famarra yamshi amama, mara Abu Bakari ule wahka wa amani ya Mtume na usalama wake inavyompiga katika moyo wake, mara wakati anakaa kuliani, anamlinda Mtume upande wake wa kulia, na wakati mwingine wa marrat khalfa, anakaa nyuma yake kumlinda. Ni moyo tu ule wa hamu na mapenzi ya kikweli kweli kwa mtume wa Allah. Anakaa mbele ya mtume, mara anapindisha anakaa nyuma yake, mara anakaa yaminihi, kuliani kwake, na anakaa shimalihi, na wakati mwingine anakaa katika sehemu ya upande wake wa kushoto. Ni raghba na hubba la kweli lisilokuwa na unafiki ndani yake, juu ya mapenzi ya kidhati kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka na wakafika katika sehemu hii, na moja kwa moja wakakaa sehemu hiyo. Bado mapenzi makubwa ya Abu Bakar radhiyallahu anhu, kabla ya mtume kutaka kuingia katika pango hilo, Abu Bakar radhiyallahu anhu yeye ndiyo kajitolea aingie kwanza, ili aende akatizame mazingira yakoje katika sehemu hiyo. Ikiwa kuna matatizo kwanza yampate yeye Abu Bakarin, ikiwa kuna nyoka kwanza aumwe yeye, asije akaingia mtume wa Allah hali ya kuwa akapata madhara akadhurika, yakamkuta yale ambayo atachukia mtume sallallahu alayhi wasallam kiubinadamu. Ndugu zanguni katika iman, ikiwa habari ndiyo hiyo, moja kwa moja mtume sallallahu alayhi wasallam kuingia katika sehemu hiyo, na Abu Bakar radhiyallahu anhu na yeye akaingia, dakhala, akaingia Abu Bakar katika ilo pango, ili liyatmainu ila adam wujudu ma yukrahu au yakhsha fihi, ili aende akayazuie akayaondoshe yale ambayo yatakayokuja kumletea madhara au kumletea hofu mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakari akafanya kazi hiyo, kama tajanga kwanza limpate yeye Abu Bakar, ili akiingia mtume aingie hali ya kuwa yuko salama katika sehemu hiyo. Akaingia yeye na Abu Bakar radhiallahu anhu. Ama kufaru Quraish, makafiri wa Kikuraishi, fa innahum lamma alimu bi khuruji an-nabii, walipopata tu taarifa kwamba kashakimbia mtume wa Allah, kawakiuka wale almutamiruna, watu ambao waliokwenda kumsubiria kwa ajili ya kumuua mtume wa Allah. Basi wao taarifa hii walipoipata kwamba Muhammad kashakimbia, wa Abu Bakarin jaddu fi talabihima, wakazidisha watu hawa juhudi ya kumfuata mtume, kumtafuta mtume sallallahu alayhi wasallam, ili lengo wakamate mtume wa Allah. Wawasalu fi bahthihim anhuma ila fami ghari Thawri, walipotoa tangazo kwamba atakaye mkamata Muhammad kutuletea yuko hai au maiti, basi walitoa oda ya zawadi KMKM ya ngamia wazuri wale ambao watakaompata mtume wa Allah. Vijana, wazee, watoto wakatimka majangwani kumtafuta mtume wa Allah mpaka walipofika katika kumtafuta kwao wawili hao, ila fami ghari Thauri, kwenye lile mdomo, katika ule mlango wa bango lile la ghari Thauri. Miongoni mwa hao walikuwemo jamaa akiitwa Suraka bin Malik, mtaalamu wa kuchota ramani za nyayo za viumbe pale ambapo wanapokuwa wanatembea kwenda katika safari zao. Alitaka na yeye zawadi hii, na akafuata njia Suraka bin Maliki mpaka yeye na jopo lake na wakubwa magogo wa Kikuraishi kuwafikisha katika sehemu hii. Suraka akasema, sioni tena nyingine njia au athari ya huyu mtu kwenda isipokuwa na ina kaishia hapa. Hapa ndipo alipoishia Muhammadi pamoja na mtu wake katika sehemu hii. Ndugu zanguni katika imani, neno hili liliwashangaza wao.
Wakasema kwamba itakuwaje aingie sehemu hii? Yuko wapi Muhammad sehemu hii? Unatufanyia maskhara katika wakati wa kazi. Suraka anamwambia sioni namna ila nahisi Muhammad kaishia katika sehemu hii. Wakasimama kujadiliana na kubishana katika sehemu hiyo. Abubakar anasikia yote, akipiga jicho anaonana uso kwa uso na wale wa bwana wanaowatafuta. Kitendo kilichotokezea hapo, Abubakar amwambia lau anna ahadahum, lau kwamba mmoja wao tu wewe Rasulullah, nadhara ila ma tahta qadami, ataangalia chini ya mguu wake kwenye nyayo yake, basi wallahi la absarna, hawa watu tayari washatuona hapa tulipo na tayari tumeshakwisha ya Rasulullah. Ila mtume wa Allah anamwambia, akamjibu kwa kumwambia ma dhannuka biithnain, usifikirie sisi ni wawili, Allahu thalithuhuma, watatu wetu hapa ni Allah, ndiyo yupo pamoja na sisi. Nusura yake, ushindi wake katika jambo hili, Allah peke yake ndiyo atakayetunusuru katika jambo hili. La tahzan inna Allaha ma'ana. Akamwambia usihuzunuke ewe Abubakar, hakika Allah yuko pamoja na sisi katika sehemu hii. Ndugu zangu ni katika imani, ni namna tunayoisoma na kuiangalia. Ikiwa Allah yuko pamoja na hawa, ni namna gani Allah juhudi kubwa na uwepo wa Allah alivyoonesha kuhusiana na hijra ya mtume alipokuwepo kwake, yupo njiani na tayari bado yuko katika mwendo kuelekea katika mji wa Madina. Ni yapi hasa malengo ya hijra ya mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo sisi hukaa tukashangilia na kuwafahamisha watu pasipo na kusimama na malengo ya mtume ya mwaka huu wa Kiislamu? Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala. Nakuhusieni ndugu zanguni katika imani kumcha Allah jalla wa ala na kuwa tayari kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kwa maneno na mashairi, iwe ni kwa vitendo kabisa pale ambapo panapojiri kufuatwa. Allah kamnusuru mtume wake humo, na Allah akasoma katika, akatwambia katika suratu Tauba aya nambari 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru, msipomnusuru mtume huyu nyinyi mukaisi ni mtu wa kawaida, kaja kukuvunjieni nyinyi heshima zenu, kaja kuvunja utawala wenu, kaja kuharibu mamlaka yenu, kaja kuharibu shughuli zenu na kazi zenu, mukakataa kumnusuru mtume huyu ili aondoke, yamfike, apate shida, apotelee mbali. Allah azza wa jalla akamwambia faqad nasarahu Allahu idh akhraja alladhina kafaru, basi kwa hakika tambueni ameshamnusuru Allah kitambo huyu mtume pale ambapo walipowatoa wale ambao waliokuwa wamekufuru kule Makka, mjini kwao, katika nchi yao, katika mtaa wao, alipofukuzwa mtume wa Allah. Nini tatizo? Ni kuambia watu qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Kukatazwa shirki, kuwakataza hakuna Allah illa Allah, hakuna ilahun illa Allah, hakuna kuabudiwa ila yeye Allah. Kwa hili ikawa tatizo kubwa, wakamkimbiza wakamfukuza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Allah ameshaunusuru mtume huyu. Thaniya ithnaini idh huma fil ghar, wawili katika wawili hao pale walipokuwepo katika lile pango. Na Allah akanukuu kauli ya Abu Bakar kwa kusema idh yaqulu lisahibihi la tahzan, Aliposema Muhammad kumjibu Abu Bakar katika sehemu lile, chini ya vita, chini ya uadui wa kuhitajika kuondoka mara moja wakikamatwa katika sehemu hiyo, kumwambia usiwe na presha ewe Abu Bakar, usihuzunike kwamba tushakwisha, hapa ndiyo mwisho wetu, sisi hatutoboi tena. Akamwambia usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Ni alama kwamba in tansurullaha yansurukum, kiwa utamnusuru Allah basi Allah, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuruni. Na aya ikenda moja kwa moja zaidi, waja'alat kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Allah yeye ndiyo mwenye nguvu, Allah yeye ndiyo hakimu asiyoshindwa na chochote, asiyoweza kuwezekana na yeyote ambaye hawezi kuwezekana na viumbe wengine. Ndugu zangu ni katika imani, malengo ya hijra ni kusimamisha sheria ya Uislamu na kuwafanya Waislamu waishi katika neno moja tu, neno la kalimatu tauhidi la la ilaha illa Allah, kuwatoa watu katika shirki, kuwatoa watu katika ibada zisizokuwa za Allah, kuwatoa watu katika maasiya, kuwatoa watu katika mambo yao ya kiajabu ajabu na mengineyo mengineyo. Watu ikiwa wataadhimisha mwaka mpya, kubwa zaidi wa muenzi kwa aliyo yaamrisha Mtume baada ya hijra, baada ya kufika Madina. Nini Mtume kafanya? Falamma istaqarra fil madinati, alipotulia kidogo Mtume Madina, kupata utulivu wa makazi, akapata kutulia kama binadamu anavyostahiki kupata utulivu. Umira bibaqiyati sharai alislamin, hapa Allah amemuamrisha kuzitekeleza sasa, kumletea baadhi ya sheria nyingine katika sheria za Kiislamu, mithl azaka, kaletewa ibada ya zaka, asaumi, akaletewa saumu, walhaji, hija ikafaradhishwa, waladhani, adhana ikawekwa, waljihad, na jihadi ikafaradhishwa, walamri bilma'rufi, na kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na vile vile ikaamrishwa vile vile kufaradhishwa kukataza na mabaya. Baada ya hijra hayo Madina pale anapewa amri hizo Mtume wa Allah, wa ghairi dhalika, na mengi mengineyo yasiyokuwa haya, min sharai alislami, katika sheria za Uislamu. Ndugu zangu katika imani, akhadha ala hadha, yalichukua haya kuamrisha, kukataza na kukemea, 10 sinin, takriban miaka 10 kwa Mtume wa Allah pale Madina. Watuwafia salawatullahi wasalamuhu alayhi, na ikafikia wakati akafishwa, akafariki Mtume wa Allah, rehma na amani uzimshukie juu yake, baada ya kuyakemea machafu, kuyakataza maovu na kuamrisha yaliyokuwa mema. Alikataza ulevi Mtume wa Allah. Kwa nini sisi tumwadhimishe Mtume wa Allah? Tumpende, lakini tubariki sisi mambo kama hayo. Kwa nini watu wabariki zinaa? Kwa nini watu wabariki riba? Kwa nini watu wabariki rushwa? Kwa nini watu wajamilie na kunyamazia machafu yenye kufanywa? Tena pahali unajua na jengo unalitambua na sehemu unaijua, yawezekana wewe ndio mchango wako ya kuweza kustakimu kunawirika kwa jambo hilo. Siyo malengo ya hijra ya Mtume wa Allah. Haya kama hutuba ya nyuma niliyoyasema, tunawaenzi baba wa taifa katika mataifa yote katika ulimwengu kwa mazuri yao na kuacha makatazo waliopinga katika taifa kwamba yasiingizwe haya na hakadha, kwa kuenzi mwaka mpya, kwa kukubali hijiria ni mwaka wa Kiislamu, tuenzi kwa kukataza kila alichokikataza Mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kakataza ulevi, basi pasipo na hofu ya taifa lolote mtu aseme ulevi ni haramu na haukubaliani, unaenda kinyume na hijria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini yake Mtume wa Allah. La khaira illa dalla al-ummatan alayhi, hakuna zuri isipokuwa Mtume kalijulisha katika umma wake. Nani hajui khairi? Nani halijui zuri? Wa ndani na wa nje, wa mbali na wa karibu. Nani hajui hii halali na nani hajui hii haram? Alhalalu bayinu walharamu bayinu, yote yamebainishwa, ya halali yamewekwa yakabainishwa uhalali wake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha.
Na haramu ikaletwa na ikabainishwa uharamu wake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. La yambaghi limuslimi, haijalishi kumkubalikia Muislamu, haitakikani kwa Muislamu asimame kwa nguvu yake, asimame kwa ulimi wake, asimame kwa cheo chake, asimame kwa udhaifu wake, abariki ovu alilolikataza Allah na mtume wake. Kakhalifu moja kwa moja hijiria na kakhalifu maneno ya mtume na kapinga wazi kwa wazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiamini ya kwamba wama yantiqu anil hawa. Ndugu zangu ni katika imani, hii ndio dini yetu na hii ndio dini ya mtume. La khaira illa dalla al-ummatan alayhi, hakuna zuri isipokuwa mtume kalijulisha. Wala sharra illa hadharaha minhu, na hakuna la shari isipokuwa mtume alilitahadharisha watu wasiliendee, watu wasilikurubie, watu wasilifanye. Na wala mtume hajataja kwa kukusudia mnyonge, labda mtumwa wa chini, labda mwenye mamlaka, labda mwenye cheo, yoyote ametakiwa ajulishe la khairi na alibainishe la shari na alikataze kama mtume wa Allah alivyokataza. Ndugu zangu katika imani, ni nini malengo ya hijiria ya mtume wa Allah? Malengo ya hijiria ya mtume wa Allah ni mingi. Wal khairu alladhi dallaha, na khairi ambazo mtume amezijulisha, ndugu zangu ni muzielewe. At-tauhidun, mtume kajulisha tauhidi. Wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardah, na yote anayoyaridhia Allah, anayoyapenda Allah, mtume ameyabainisha. Madina kasimama hali ya kuwa ni mkali, hataki kuona mtu anaendea jambo ambalo mtume kalikataza. Ikiwa shirki na wenziwe shirki, maasi haya ya kawaida katika jamii, ya mitaani, ya mambo ya kadhalika na kadhalika wa kadhalika. Ewe hivyo wa sharra alladhi hadharaha minhu, na shari ambayo mtume alikuwa mkali kuipinga kwa nguvu yote, na ndiyo sababu ya kukimbizwa na kufukuzwa Maka. Ashirkun, ni shari hii ya shirki. Wa jami'u ma yukrahu Allahu, na yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea, ameyachukia Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaba, na kuyakataza. Shari mnaijua nyinyi na khairi tunaijua sisi. Ba'athahu Allahu ila nasi kafa, hakumleta special kwa watu wa kifungu fulani, watu wa nyadhifa fulani, watu wa tabaka fulani, kwamba yeye ndio aseme kwake kutakuwa hakuna mushkil, akubali apitishe baya. Hapana, Allah kawaleta kwa watu wote, binadamu wa jinsia wote, wa Arabu, wazungu, wa Afrika, wa China, wa Hindi, wa aina yoyote yoyote, wa barani na wa visiwani. Sisi tumeletewa mtume huyu. Kwa hiyo hapana budi mtume huyu sisi kumkubali, tena kumuamini na kuyashika yale ambayo aliyokuwa amepelekewa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Haya ni malengo ya hijiria. Atakaye kwenda kinyume na mtume huyo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, wakati haki ubainifu tayari umeshambainikia ni huu, na hii ni haramu, kwa nini nafanya na hili Allah kakataza? Na wewe ni Muislamu unajua wazi kwamba Allah kakataza, sio kwa manufaa ya kumfadhalisha fulani, ya furahi fulani, la la halali lihalalike na la haramu liharamike, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah juu ya mtume huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta ala jamii thaqlaini aljinni wal insi, juu ya viumbe wote wawili, binadamu na majini, wasimame katika kufuata, hata kama ni magumu, wajitahidi kwa vyovyote, wala wasiogope zawama za watu ambao watakaolaumu kusimamia ya haki na kusimamia halali na kuiondosha batil japo kwa gharama ya aina yoyote, katika njia ya haki, katika njia nyepesi, katika njia ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات كالأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.